Tutaangalia sura moja, kisha tutaangalia kurasa hizo zingine ambazo ziko nyuma yake na mbele, lakini hasa tutaangalia kitabu Waebrania sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Na nataka tu nipate watu ambao watanisaidia kusoma. Nikisema watu watanisaidia kusoma, mtu mmoja ama zaidi. Msaidizi wangu naona leo ako na mtoto pale na najua itamdisrupt, lakini najua kwa sababu mko mtanisaidia.
Kuna wengine wanaweza kusaidia na pia itawekwa huku nyuma.
Yeah. Itakuwa ni vyema. Itakuwa ni vyema. Huyu atanisaidia sana. Sasa atanisaidia kwa sababu nikigeuka kama itakuwa imefika, mimi mwenyewe nitasoma na yule mtu mwingine.
Mtu wa kusaidia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Watu wasaidiwe na huyu.
Nitasaidiwa kila wakati. Utakuwa pia na kipaza sauti, alafu tutatembea na jina la Bwana litatukuzwa. Nataka tusome mstari wa kwanza. Hiyo chapter number 4 haina verses nyingi, nafikiri ni mistari 16 hivi. Na napenda kusoma chote, sipendi kusoma mstari moja moja kwa sababu labda hatupati picha yote. Nataka tuisome yote kisha ama tusome bit by bit, lakini tutamaliza yote. Kwanza tuanzie mstari wa kwanza hadi wa 5. Na kama imewekwa hapa basi nitasoma. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Mstari wa pili. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Mstari wa 3. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilizomalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mstari huo mwingine. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri tumefika hiyo mstari wa 5. Kitabu ya Waebrania haijulikani hasa ni nani ameandika katika waandishi wa the authors of the Bible, lakini kuna watu walikusudia, labda ni Paulo aliandika, labda ni Barnabas, labda ni Apollos, lakini hiyo si ya maana. Ya maana ni kwamba ni neno la Mungu na iliandikiwa Wayahudi ambao walikuwa katika hali fulani, walikuwa katika hali ya kurudi nyuma katika kuamini pumziko katika Kristo Yesu, entering into God rest in Christ Jesus. Nataka kuongea mambo mawili: pumziko katika Agano la Kale na pumziko katika Agano Jipya. Pumziko katika Agano la Kale ni kwamba watu walikuwa wameahidiwa ya kwamba wataenda katika nchi ya ahadi ambao Musa Mungu alimteua baada ya Mungu kusikia kilio ya watu wake wakilia wakiteswa katika nchi ya Misri, na Musa akainuliwa ili aende ili akawatoe watu wa Mungu katika nchi ya Misri, awaongoze katika jangwa, awapeleke katika nchi ambayo Mungu atamuonyesha, katika nchi ya ahadi ambayo ilikuwa ni nchi nzuri sana.
Hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Israeli ilipata kibali mbele ya Mungu. Si ya kwamba Israeli ilikuwa kabila ambayo ina matendo makubwa mbele ya Mungu. Ni taifa ambayo walipokea upendo na neema kutoka kwa Mungu. Na kwa mkono wa Mungu, Mungu aliweza kuwatoa katika nchi ya Misri. Kutoka sura ya 3 mstari, nafikiri kianza mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, inasema ya kwamba baada ya muda mrefu mfalme akainuka asiyemjua Yusufu katika nchi ya Misri. Kukainuka mfalme asiyejua Yusufu. Maana tunajua ni mfalme alifanya Yusufu katika nchi ya Misri kukuwa mkubwa, na watu wake wakatoka baada ya kiangazi na kukuja kuishi katika nchi ya Misri. Sehemu moja ilikuwa inaitwa the land of Goshen, the very fertile land in Egypt. Wakaishi pale. Baada ya muda mrefu kukainuka mfalme, Yusufu akafa, yule mfalme akafa, kukainuka mwingine asiyejua Yusufu na watu wake, akaanza kuwatesa. Na Mungu 3 mstari wa 7 Kutoka akasema, nilisikia kilio cha watu wangu Israeli, na mimi mwenyewe nitashuka ili niende niwaokoe. Basi Musa akaitwa na akaanzia safari ya kuwatoa watu katika nchi ya mateso, ili akawapeleke watu katika nchi ya ahadi, wawapeleke katika nchi ya pumziko, into God rest, kuingia katika nchi ambayo ni yao sasa, hakuna kupigania, ambayo ni Yoshua alikuja kuwaingisha katika nchi ya pumziko. And it was physical. God rest in that time was physical. Ni nchi ambayo inaonekana kwa macho, ni nchi nzuri sana, imejaa matunda, imejaa vitu vyote. Soma kitabu ya Yoshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, watu wale walitoka katika nchi ya Misri walifika nchi ya ahadi? Katika kitabu ya Yoshua maandiko yananiambia walizunguka jangwa kwa miaka 430. Ukisoma Kumbukumbu la Torati inasema ya kwamba ile kizazi ambayo ilikuwa imetoka katika nchi ya Misri, hakuna mmoja aliingia katika nchi ya ahadi, ni watu wawili peke yake. Why? Kwa nini? Watu Mungu aliwatoa, hakuna mtu alimanage. Nobody managed to enter into the promised land. It is only two people, Joshua and Caleb. People with a positive mind. Kwa nini watu wale wengine hawakuingia? Hiyo mstari tumesoma ya Waebrania mstari wa kwanza. Therefore, since the promise of entering he still stands, let us be careful that none of you be found to have fallen short of it. For we have heard the gospel preached to us, just as they did, but the message they heard was of no value to them, because those who heard it did not combine it with faith. Watu wale hawakuingia katika nchi ya ahadi, that is the Israelites. Wengi hawakuingia, wale waliingia ni kizazi ambao walikuwa wamezaliwa. Hawakuingia kwa sababu ya nini? Ile neno waliohubiriwa hawakuweza kuchanganya na imani, haikuwa na manufaa ndani ya maisha yao, haikuwasaidia. Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza, kama hiyo sura yote inasema ya kwamba baada ya Musa kupaa kukwea juu ya mlima ili aende akanene na Mungu, walimwendea Haruni wana wa Israeli, akawaambia tutengenezee Mungu ambayo tunaona this fellow has delayed, we don't know what happened to him. Oh, ijawekwa. Nani amefungua? Atusomee
Mwambie
32. Nasema Exodus 32 verse 1.
32.
Mmemtengeneza kule. That's one reason kwa nini hawakuingia katika nchi ya ahadi waliokuwa wameahidiwa. Nchi imejaa asali, nchi imejaa maziwa, nchi ilikuwa imejaa amani, nchi bila kazi nyingi. Maana kule Misri walikuwa wanafanya kazi nyingi, walijenga miji, walikuwa wanatengeneza bricks. Kazi ngumu sana bila amani. One reason. Walitengeneza miungu wakavunja. Maana hii ni wakati tu hiyo sura ya 32 Exodus ni baada ya Mungu kupasua bahari ya Shamu, wakatembea katika nchi kavu, hawawezi ona. Just ile kitu Mungu amewafanyia kidogo, akawaona Farao na magari yake na wanajeshi wake wote wakiangamia na macho yao. Na kutoka hapo wakasomewa amri 10. That is Exodus chapter 20. Wakasomewa na wakasema tutafanya yote. What happened? Sura ya 32. Sasa unasema watengenezewe miungu tufanane na mataifa yale mengine. Mambo haya yalimkasirisha Mungu sana, na ikawa safari yao ikawa ndefu sana. Safari walikuwa watembea kwa siku 11, wakatembea kwa miaka 430. They disobeyed God. They are broken. Msiabudu miungu. Yeye wanatengeneza kandama ili wakaweze kuabudu in the place of God. Mungu aliyemuona kwa ishara, Mungu aliyepiga Farao, wazaliwa wa kwanza wakafa wote mbele ya macho wana wa Israeli. Baada ya hiyo, they can still afford to worship idols, to worship a calf. One reason they did not enter into God's rest of that time. Bwana Yesu asifiwe sana. They did not know God personally. They knew God as a community, maybe. And when Moses went away, they were left without God. They were left without the law. Bwana Yesu asifiwe sana. Entering into God's rest. Kuingia katika pumziko la Mungu. Hii kitabu ya Waebrania ninawaambia ya kwamba ilikuwa inaandikiwa watu wa Mungu Wayahudi ambao walikuwa katika hali wako karibu kurudi nyuma, kuacha kuamini pumziko la Mungu. They were about to turn back from faith. Na anawaambia ya kwamba jinsi mlivyosikia neno hili, pumziko bado imesimama. Hiyo mstari wa kwanza anasema the entering into God's rest still stand. It is still there to me and to you. Bado kuna pumziko kwa wale wote ambao ni Wakristo, pumziko katika Kristo Yesu, entering into Christ, rest, eternity with Christ. Tunajua ya kwamba hata kama tunaishi katika ulimwengu huu, bado tuna mahali tunatazamia ufalme wa Mungu, eternity with our Lord Jesus Christ. Na nawaambia hapa ya kwamba wale walisikia neno ikihubiriwa kila wakati, sheria, the law was read before the children of Israel. Musa angesimama na kusoma sheria kila wakati, usiku na mchana walisikia. Maandiko yanasema haikuwafaa. Why? Haikuwasaidia. Why? Kwa nini haikuwasaidia? Maana neno walilolisikia hawakuchanganya na imani. Inaweza kuwa hiyo kweli itapatikana miongoni mwenu. Ni kumaanisha ya kwamba neno la Mungu tunasikia sasa, tumesikia jana, mwaka uliopita na miaka hizo zingine imepita. Kama hatutachanganya na imani, itakuwa ya manufaa ambayo haiko. Mstari wa kwanza ya hii kitabu ya Waebrania chapter 1 verse 1. Hebrews chapter 1 verse 1. Chapter 1 verse 1 And verse 2. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Zamani hizo alinena nasi, alinena na wana wa Israeli wakati huo, aliwanenea kwa njia nyingi, kwa njia tofauti na kwa namna nyingi. Tunaona wakati alikuwa ananena na Musa, ananena katika the burning bush. Kichaka inateketea na iteketei na iishi. Sijui Kiswahili yangu inakwambia aje. The burning bush
Nasema inachomeka, inachomeka lakini haiteketei.
inasema wow, inachomeka lakini haiteketei. Alinena kupitia njia hiyo, alinena kupitia ndoto, alinena kupitia upepo wakati wa Elia, upepo akanena kupitia. Hizo ni njia nyingi alizonena wakati hizo, lakini siku hizi ananena nasi kupitia mwana wake ambaye ni Kristo Yesu. Saa hizi ndoto nasi, ananena nasi kupitia Kristo Yesu ambaye ndio mrithi wa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananena nasi kupitia mwana wake. Long time ago he spoke to us through the prophets, but now he's speaking to us through his son. His son Christ Jesus. Mstari wa pili. Hiyo ndio mstari wa pili. Na mstari wa tatu. Chapter 1 verse 3. Yeye kwa kuwa ni ngao wa utukufu wake na shaba ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliyeketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Huyu ni Kristo Yesu, the exact representation, the radiance of God's glory, Christ Jesus. Yeye ndio dhabihu ya mwisho. Wakati wa Musa, dhabihu nyingi zilikuwa zinafanywa mchana, usiku, next week, mwaka mwezi ujao, kila wakati. Kwa sababu ya nini? Dhabihu walizokuwa wakitoa haikuweza kumtakasa mwanadamu. Damu ya ng'ombe, damu ya kondoo, damu ya mbuzi haikuweza. Lakini sasa tumepata yeye kwa damu yake. Yeye ni mwana kondoo atakayechinjwa kwa damu, na yeye kwa damu yake ameingia mahali patakatifu, ili mimi na wewe, damu yake ambayo ni ya thamana sana, nikaweze kukombolewa, ukaweze kukombolewa, ili tukaweze kuingia katika pumziko la Mungu without condition. You just believe in Christ Jesus. Kuamini Kristo Yesu. Sura ya pili, Hebrews chapter 2 verse 2. Lakini tunaweza anza verse 1 and verse 2. Tupate kupata sura hii kamili ya watu kuingia katika pumziko. Haitakuwa vizuri kama siku hiyo itakapofika watu wengi wanaingia. Imagine Musa yeye aliona, unajua pia yeye alipokuwa akishuka juu ya hiyo mlima, tumesoma ya kwamba wakati waliona watu wanaabudu ng'ombe, aliziangusha zile tablets, the stone tablets, zile mbao ambazo amri zilikuwa zimewekwa pale, na pia yeye akamkasirisha yeye, wewe unaangusha vitu na sio zako, ulitumwa upeleke na hukufikisha ukaziangusha. Mwenyewe akakasirika na akaambia hata wewe utaona lakini hautaingia. It was that serious. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitishwa kwetu na wale waliosikia? How can we escape? Wapendwa, how can we escape the wrath of God if we neglect such a great salvation we have been given? Tutapata aje kupona tukipuuza wokovu huu wa namna hii ambao zamani ulinenwa na malaika, sasa si malaika, ni Mungu mwenyewe, because tumeambiwa he is the exact representation of God himself, that is Christ Jesus. So he was God. How can we escape the wrath of God? Tutaepuka aje kufa tukipuuza wokovu wa namna hii? Kama wale walipokea ghadhabu yao, walipokea. Wale wengine waliambiwa nyinyi hamtaingia nchi ya ahadi, na ikakuwa hivyo. Musa akaambiwa utaona na utaingia, ikakuwa hivyo. Na sisi je, sasa hivi tukipuuza hii neno tunasomewa kila wakati, tutapona kweli? Tutaingia kweli katika pumziko wa Mungu ya Mungu? Tukipuuza neno hili, kama neno hili hatutalichanganya na imani, itakuwa ya manufaa. Maandiko yanatuambia vyema kwamba wale haikuwasaidia kwa sababu hawakuchanganya na imani na hawakuingia katika pumziko ya Mungu. Na sisi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. How can we escape? Tutapona aje? What can we do so that we cannot miss this entering into God's rest together with Christ? Revelation 20, 21 na 22 inatuambia kwamba it is Jerusalem, Yerusalemu mpya, mji ule hakuna taa, maana mwana kondoo ndiye ataangaza. Hadi barabara za mji ule ni dhahabu, pale hakuna kulia. Hiyo ndio mji tunaambiwa ambao tunaenda kuingia. Kweli tukipuuza maneno haya, neno la Mungu ambalo linahubiriwa kwetu, kweli tutaweza kuingia? Hii ghadhabu ambayo ilimpata watu ambao waliwaasi neno la malaika, wachana na malaika. Malaika is not greater than Christ Jesus. Musa alikuwa mtendakazi katika nyumba ya Mungu, na kama ukitaka kujua Musa ni nani kwa wakati ule wa Wayahudi, hebu taja Musa, taja Abrahamu, taja Yakobo. Ni watu ambao walikuwa wamewekwa juu sana, watu ambao walikuwa wanaenziwa kwa sababu watu wanajua hawa ni watu ambao Mungu aliwatumia. Lakini maandiko yanatuambia kwamba Jesus Christ, he was the builder of the house. Moses was a servant in the house. Who is greater? The master or the servant? Christ Jesus is the master. Moses was a servant in the house. So he is greater than Moses. He is greater than angels. The angels spoke of him. He will come. He is a better high priest. Yeye ni kuhani wa juu sana kuliko kuhani wa Haruni. Wa Haruni walikuwa wanaingia mahali patakatifu kwa damu za kondoo. Yeye aliingia na damu yake, yeye kama kondoo wa sadaka, na akaingia mara moja. Haruni na ukuhani wake waliingia mara moja kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Kristo Yesu once na damu yake, si damu ya kondoo tena. He is better. His priesthood is better than the priesthood of Pharaoh. He has better promises. He is of a better covenant. He is of a better blood. He is of a better ministry. In this book of Hebrews, katika kitabu ya Ibrania yote, Christ Jesus is contrasted with the Old Testament. Analinganishwa na Agano la Kale, ya kwamba yeye amethibitishwa kwamba yeye ni mkuu kuliko mambo hayo mengine yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo we are being persuaded, yani tunashawishiwa tukaweze kuliamini neno hili ili tukaweze kuingia katika pumziko la Mungu. The Israelites, they doubted the word of God. Labda hawakuamini kwamba neno la Mungu la kweli. Watu hawa wanaabudu ndama, kila asubuhi wanatoka nje kuchukua mana, wanakuja wanakula.
Jioni wanaendea. Si ndama ndiye alisema mana ikawa mahali pale, wakakula kwa hizo miaka zote wakitembea katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati gani mara nyingi? Najua ile mambo yote tuko nayo ni Mungu ametupea, lakini mara nyingine we go away, we go astray, tunaenda kinyume na mapenzi ya Bwana, tunakosa kumtambua aliyetupatia mambo yote, tumegeuka kutazama mambo mengine, tunatazama mambo mengine. Wanaona kama msaada sasa si wa Mungu, hakuna haja ya kumhitaji Mungu tena. Si tunaweza, kuna mama muonaji anaonanga tuende kwake. Si kuna mtu najua pale muombaji anaangalianga mikono ya watu na anaangalia maji, anakuambia ulikula nini jana, si nikupeleke huko. Huko kwetu mahali tunatoka kuna kuanga na mtu anafanya, si nikupeleke huko, anaombea watu na watu wanapona. Huko kwetu kuna mtu ati nikikupeleka ukienda na shilingi 10 biashara yako itapanuka sana. Na utashinda watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamegeuka wakaacha mtazamo wa pale kumtegemea Mungu, wakageukia mambo ambazo ni sanamu ambazo hazisaidii, na kama kuna msaada ni ya muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kutoka sura ya 7, ya 8 na ya 9, tunaona wakati Musa alipofika kwa Farao, wakati Musa anaangusha fimbo na ikawa nyoka, na wale wachawi na waganga wa Farao na wakaangusha zao na zikawa nyoka pia. Wakati Musa alisema shura zijae mji mzima, pia wale wachawi na waganga wa Farao wakafanya hivyo. Kila kitu inafanyika katika ulimwengu wa Mungu inafanyika kama counterfeit katika ulimwengu wa asili, inakuja kama fake. Hii simu ikitoka kama original, watu wa River Road wanatoa counterfeit fake, inafanana lakini ni fake. Neno la Mungu linahubiriwa hapa ambayo ni original, pale nje ukitoka unapata fake gospel that can lead you astray. Si unasikia hata shetani anafanya miujiza, anafanya hivi nyoka zinatoka. Wewe unasema nimefika kwa Mungu. Unasema nimeangukia, kumbe ni wewe umeangukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. It is the highest time that the word of God we are hearing. Neno la Mungu tunalolisikia tunachanganya na imani. Imani ni nini? Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hauwezi kumpendeza Mungu bila imani, for it is impossible to please God without faith. Waibrania 11 mstari wa 24 inasema ya kwamba wakati Musa alipokuwa wa umri alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Alipokuwa wa umri alikataa. Wapendwa, si tuwe wa umri tukatae mambo mengine, si tukomae. Yes, mature in Christianity, ili tukaweze kukatana na mambo haya. Imagine Musa katika nyumba ya Farao, yeye alikuwa mwana wa binti Farao, yeye angezunguka mahali pote, angeenda popote, angekuwa na chochote, lakini anaona watu wao pale Waebrania wakiteswa, wana wako wasaliwa vijana wakiuawa, anasikia vibaya. Siku moja akakuta Mwibrania na Mumisri wakipigana, alishika Mumisri akamuua kwa sababu ya msukumo wa roho, na akatoroka akaenda katika nchi ya Midiani baada ya kujua mambo haya yanajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wewe ukatae pia, si ukatae leo usema nimekataa kukua mtoto tena. Unajua kwa hii kitabu ya Waebrania sura ya 6 mstari wa kwanza inasemaje? Ya 6 mstari wa kwanza inaongea kuhusu utoto. Utoto katika mambo ya kiroho. Kwa sababu ukiendelea kuwa mtoto, you will be swayed. You will be hii Biblia inasema you will be drifted. Yaani penye ile meli ikiwa kwa bahari inapelekwa na upepo hivi, hivyo ndivyo watu ambao ni watoto katika mambo ya kiroho ambao watapelekwa hivyo.
Ni akina nani walikufa Shakahola? Do you think they are mature Christian or immature Christian? Who? Wakiuza mashamba yao, wakapeleka pesa huko, wakachoma mabati certificate, wakachoma ID, wakatoa watoto kwa shule, mastakabadhi zote zikachomwa in the name of worshiping God. Si walikuwa watu kama wewe? Ama tunaongea nini mambo ya wana wa Israeli? How many years ago? We are just talking realities. I want you to see these things. Kwamba si kwa wakati ule, hata kwa sasa. Nyinyi hamjasikia kuna Yesu Kenya? Na watu wakaenda huko. Jesus of Tongaren, si Jehovah wa Nuru. Kuna mayesu. If you are not king, mstari wa kwanza. Kwa imani Musa alipokuwa, asili nataka sita mstari wa kwanza. Nasema hivi kwa Biblia yangu. Ibrania 6 mstari wa kwanza. Therefore, let us leave the elementary teachings about Christ and go on to maturity, not laying again the foundation of repentance from acts that lead to death. Let us leave the elementary things. Tuache mambo ya tuache Kiswahili mambo ya kimsingi ya Kikristo. The elementary things. Sijui walimu wako hapa, najua wanaelewa hizi mambo. Nisema elementary. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kiutoto. Maandiko yanasema tuache mambo ya kiutoto kuhusu Kristo. Kila wakati wewe uko hapo ati mchungaji nataka kuombewa toba. Unajua jana nilianguka, juzi nilitekwa. Juzi mpaka lini? Let us leave the elementary teachings about repentance, about acts, every now and then. Let us mature and walk to maturity. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikataa kukua, tutakupata Tongaren, ama ukipanga laini kwa Tanzania kwa ule mzee wa miti. Mlisikia? Ile mzee alikuwa anapatia ule mkongwe, anapatia watu miti huko Tanzania Loliondo. Kwani nyinyi hamkusikia? Si ni Wakristo walikuwa pale. Lakini ni wenye walikataa kukua. Unapanga laini na kikombe. Bwana Yesu asifiwe sana. If we refuse, tukikataa kushika neno la Mungu, we will find ourselves in Tanzania, pangaling that line for to that mzee, tupewe hiyo dawa. Ama pale Tongaren, yetu, kwa hiyo Yesu atuambie kuna kaanga aje. Nashukuru Mungu kwa sababu kuna mtu mmoja, kikundi moja la I think idara ya Kibiblia, waliona huyu ndugu hakuna upungufu, huyo mwalimu wa Tongaren, huyo Jesus of Tongaren, waliona kuna kitu haelewi, walimshika wakamsponsor scholarship free ya kwenda Bible school asome, tuone kama atasaidika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu there's something wrong. This is not the gospel. Wapendwa, let us accept this word. Tukubali neno hili, tukubali kugharamika, tukubali kujinyima, tujitoe. Tutafanya aje? Nikimalizia hiyo Waibrania 10 tukianzia mstari wa 19. Waibrania 10 tusikie tunaambia tufanye nini ili tupone, kwa sababu maandiko yanasema tutapata aje kupona tukipuuza neno la Mungu. Watu wale si ati hawakusikia neno la Mungu, wenye walienda Shakahola ama pale Tanzania ama kule upande ya Western, sio hawakusikia, walisikia wakapuuza. 10:19 mstari wa 19. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri, we have the confidence, tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pasia, yaani mwili wake, na kwa kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo Tumenyunyuziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 24, tuangaliane sisi kwa sisi na tuhimizane katika upendo wa kazi nzuri. Wa 25 wa mwisho, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mnavyoona siku ile kuwa inakaribia. That is what's needed of us. Hiyo ndio tunahitajika tufanye, tukaribie na ujasiri. We have the confidence kwamba yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Yeye aliyetuita ana uwezo wa kutushika mkono sasa hadi siku Kristo Yesu atakapofika. Nasema msikose kukutana. Nani wakujangi ushirika? Kama ukujangi ushirika, inua mkono. Hakuna mtu msikose kukutana. Anasema msikose kukutana. Yule mtu hakuji kukutana ndio tunampata Shakahola, tunampata Tanzania kwa ule mzee, na tunampata kule Western kwa ule mzee mwingine, ama tunapata wameenda Kitui kwa wale wazee, ama wameenda pale Mombasa wapatiwa madawa, ama unakuta wako na kalamu imeandikwa anointed kalamu ambayo unaambiwa nunulia watoto wote, akiandikia anapita mtihani, ama wanapatiwa vifagio, kifagia nyumba yako umefagia mambo yote. Mahali ninakaa kuna mzee mmoja na amechukua stika ya picha mhubiri yenye yeye anasema ni mhubiri, na ameweka kwa mlango, ameweka kwa dirisha. Hiyo ndio inamlinda yeye. Yeye hahitaji kuamka saa 9 kuomba kwa sababu ako na nini? Stika kwa dirisha. Hahitaji kuamka kuomba, ataamka kuombea nini? Na ako na mambo yote, ako na kifagio. Siku moja hiyo kifagio ilikosekana, plot mzima ilikosa amani. Toeni kifagio ya bali tutakununulia ingine. Alikataa kununuliwa kifagio ingine. Ni miungu. This is the gods, idols that people worship in the name of God. Mtu anakutoa in the focus of God, unatolewa katika focus ya Mungu, usimwabudu Mungu. Sasa wewe unaangalia kifagio, unaangalia kalamu, ama unaangalia stika, unasahau kwamba kuna Mungu aliumba mbingu na nchi. Biblia inasema msikose kukutana kama ilivyo desturi ya wale wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us not unwavering to the hope we profess, for he who promised is faithful. And let us consider how we may spur one another toward love and good deeds. To spur is to steer. Sijui nani atatusaidia na Kiswahili, neno la Kiswahili. To steer up. Let us steer one another.
Kama
Tuchocheane.
kuchochea.
Kuchochea. Unichochee na nikuchochee. Wakati wanapatana Alhamisi siku ya Thursday hapa kwa maombi, si ukuje uchochewe. Usikufe. Unajua wakati unawakisha jiko unahitaji kufanya ndio makaa isishike, hiyo jiko ishike moto. Usipofanya hivi inakufa. Hata wewe ukikaa peke yako, usipochoshewa na Wakristo wale wengine kutembea safari ya pamoja, basi tutaweza kufikia utimilifu wa mambo yote. Niulize mimi ni mchungaji wa ng'ombe, kondoo na mbuzi. Ukiwa na swali yoyote uniulize, na hivi ndio wanafanyanga. Wakati tunachunga na kutokee simba katika kundi la ng'ombe, ile kitu wanafanyanga simba ni kustua ng'ombe. Wanatokea tu hivi, ng'ombe zinatapakaa. Ile ng'ombe zinaenda peke yake, ndio ile inakuwa saba kwa simba, ile inaenda peke yake.
Hawafukuzaki wengi, ili itaenda peke yake ndio inakuliwa. Hiyo ni kusema nini? Biblia katika barua ya mtumishi wa Mungu Paulo anaandika kwa Petro inasema ya kwamba kwa maana ule adui yenu anaguruma kama simba. Shetani amefananishwa na simba. Wewe mwenye hutaki ushirika ya watu wengine, shetani atakuwa analala kwako akitembea kwa wengine, kwa sababu you already belong to him. Lazima wapendwa, tukubali ushirika wa wapendwa, tukatembee pamoja ili tukaweze kuingia pumziko ya Mungu. Nyinyi ni watu teule, na sitaki kusoma hiyo. I will just quote Exodus chapter 19 from verse 5. Inawaambia wana wa Israeli ya kwamba nyinyi ni taifa teule, watu wa Mungu, niliwachagua kwa mataifa mengine yote. Hata kama mataifa mengine yote ni yangu, lakini nimewachagua nyinyi. Wewe na mimi ni taifa teule ya Mungu. Lakini kuna mambo nikimalizia nataka niyazungumzie na uende pia uyatafakari tunapoenda kuomba, kwa sababu tutaomba. Katika kitabu ya Isaya, namalizia na mimi nasoma hapa 42 verse 18. Isaiah chapter 42 verse 18 nikimalizia, sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mupate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumai? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Wewe na mimi ni watumishi wa Bwana, kwa sababu kabla ya kitambo Bwana alituteua tuwe jamii na taifa ya makuhani ya Mungu. Wakati Yesu amesema juu ya msalaba, yote yamekwisha, zile pasi iliyotenganisha mahali patakatifu na mahali patakatifu sana, zote ziliweza kufutika ama kutaruka ama kupasuka. Ikawa kila Mkristo hako na uhuru ya kumwendea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwa sababu sisi ni watumishi wa Bwana, watumishi wangu walio viziwi, watumishi wangu walio vipofu, tuna macho hatuwezi ona, tuna masikio hatuwezi sikia, kwa sababu neno la Mungu linapohubiriwa hapa linaisha bila kutunufaisha. Hatuwezi ona ile mambo inafanyika Shakahola. We can't see what is happening in Western Kenya. We can't see what is happening. Hatuwezi, tunaona lakini hatuoni. Tunaona, tunasikia lakini hatupati ufahamu. What happened? Mstari wa 20, unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hayasikii. Mstari wa 21, Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Si kwa sababu ulikuwa mzuri sana, si kwa sababu tuko wazuri sana, lakini kwa sababu ahadi Mungu aliweka na baba zetu Isaka, Yakobo na Abrahamu, yeye analitazama neno lake kulitimiza. Tusimame. Bwana anatazama neno lake kutimiza. Kwa neema tumeokolewa, kwa upendo wa Mungu tumeokolewa. Mstari unaofuata wa 22 inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, watu wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Shida iko wapi? Watu wametekwa nyara, watu wako katika magereza, watu wako katika mashimo, watu wameshukuliwa. This is the problem. Mtumishi wa Mungu ni kipofu, mtumishi wa Mungu ni kiziwi. Neno la Mungu halisaidii, neno la Mungu halitusaidii. Kwa nini? Kuna shida. Maana mawazo yetu yameshikwa mateka. Mila na desturi mingi imetuzuia kumwabudu Mungu. Wakati I give you an example where I come from. Si unasikia nimeozwa mahali hapa. Nimeoa huyo mke mnaona. Tumekutana naye hapa mara ya kwanza. Sijai muona duniani. Tumeonana hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Where I come from, wakati nimempeleka waliuliza yeye anatoka wapi? Yeye anaongea, yeye tunaongea, anasema, nikasema hapana. Yeye anatoka wapi? Kwa sababu kuna sheria na tamaduni watu wanafaa kufanya. Na kama wewe si Maasai, where I come from, wewe ni mtu wa mataifa, lazima ufanywe jambo ili ukawe mtu wa huko. Ili mtaifa awe Myahudi. Wayahudi wote walikuwa wanatahirishwa. Ili wewe uwe Myahudi lazima utahirishwe. Kwa sababu Wamasai wanatahirisha watu, wasichana na wazee. Nilipompeleka akajulikana yeye si wa huko. Condition number 1, kwanza tumtahirishe kabla mjaoana. It's a great exam. Ilikuwa ni majaribu makubwa sana kwangu. Nikasema hiyo ni ngumu. Kijana, hiyo ni ngumu. Tumekuambia leta yeye. Wewe ukileta, wewe enda tuashie. Tutakumalizia. Tutamalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakataa. Lakini nikapeleka yeye. Nikapeleka kule nyumbani, nikaambiwa kama huwezi kubali apashwe tohara wewe peke yako. Hatuko na wewe. Hamko na mimi eh. Hiyo tu, si hiyo ni rahisi. Basi hawezi tahirishwa na wakaondoka. Na labda mjaipata hiyo funuo. Hiyo watu siku hiyo tulifanya harusi pastor walikuja saa 8. Kwa sababu watu walipigana kuanzia saa 8 ya usiku mpaka wakakuja kutoka saa 2 na wanatoka huko. Kabla wafika hapa pale saa 8. Watu walifika wamekasirika kwa sababu walikuwa wanapigana juu ya hiyo story yote. Na nilikataa na nikaamua iwe baadaye. Tufanyie mambo baadaye. Nyinyi hamtaki, hata siwezi kufanyia huko. Siwezi kufanyia kwa mazingira ambayo mumenipinga. Nikasimama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema ya kwamba tamaduni na misingi sio muabudu Bwana. Siwezi kumpendeza mwanadamu. Ni nani tutakayempendeza? Ni Mungu ama ni mwanadamu? Hata sisi. Maandiko yanasema hizo mila imetuweka katika magereza na mashimo. Tumetekwa, hatuwezi okolewa kwa sababu unataka kumtumikia Mungu na kisha unataka kutumikia mila na desturi. Ukizaa mtoto hapo mpaka upeleke ushago ndiye aende anyolewe. Umefungwa sana na uko katika gereza. Mpaka aenda upelekee nyanya sijui amrusherushe ndio sasa anyolewe ndio urudi Nairobi. Huko chini ya laana, huko chini ya madhabahu zingine ambao si madhabahu ya Kristo Yesu. Si utufungulie ni maandiko gani nasema hivyo? Maandiko yanasema uteule, wewe unapeleka mtoto huko. Tuko na mambo inatupeleka ushago. Kila mwaka mnaenda ukumbusho ya watu ambao wamekufa. Wanashirikishwa, ng'ombe zinachinjwa, damu mnakanyanga, zingine zinamwagwa chini. Hii ndio mambo imetufunga tusiingie katika pumziko ya Mungu. It is up to today. Maandiko yanasema hakuna asemaye, hakuna asemaye ashiria, hakuna okoaye. Hiyo mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa nyara. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefishwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Tunashughuliwa hivyo. Mko hapa mnang'ang'ana, hakuna breakthrough kwa sababu kuna mambo hujakata, bado umeshikanishwa. Uko hapa lakini kuna kamba imeshikwa, huwezi enda mbali. Unakula na urefu ya kamba, na kwa sababu kamba yako imekanyagiwa iwe fupi, hauwezi enda mbali. Watoto hawawezi fika class 8, wakifika class 8 wasiendelee na masomo. Unafanya kazi ya punda lakini mapato ni machache, huwezi endelea, huwezi jenga, tusawasawane. Hii ni mambo ambayo maandiko yanasema watumishi wangu wametekwa nyara, wako katika mashimo na hakuna mtu asemaye waokolewe. Hakuna mtu anasema rudisha. Lakini atukuzwe Mungu siku ya leo. Tumejua na tumepata ufahamu na tumepata ufunuo. Neno la Mungu limekukujia. It is up to you. Ni mimi tusimame na kukatana na mambo haya. Maandiko yanasema damu ya Yesu, kwa ujasiri wa damu ya Yesu tunapata kuingia mahali pa juu sana. Damu Ya Yesu ina dhamana, si kama damu ya kondoo hizo. Madhabihu hizo zimetolewa za tamaduni ambayo imetuzuia kwenda mbele kumwabudu Bwana. Farao akaambia wana wa Israeli with one condition. Musa akaambia Musa, hii watu wana wa Israeli mtaenda na wao with one condition, waashe watoto wale watu wazima waende. Utaenda wapi bila mtoto wewe? Wewe mama, utaenda wapi bila mtoto? Ukiambiwa washa mtoto uende, hakuna mahali utaenda, utaenda urudi, kwa sababu umegawanywa huko hapa, lakini kwa sababu nusu yako iko mbali, huwezi muabudu Mungu in totality. You are battling here. Musa akamwambia Farao, na ijulikane, tutaenda na watoto wetu, tutaenda na ng'ombe, tutaenda na mbuzi, tutaenda na punda mpaka kwato. Unajua kwato? Unajua nakwambia mimi naelewa mambo ya ng'ombe. Kwato hazikuliwangwi, ni zile makanyangio, si ingine tunapikiwa supu hapa. Ile ingine inatolewa chini, hiyo ya kukanyanga haikuliwi, hata haina supu. Musa akaambia Farao, hata hizo kwato hatuwezi acha, tutaenda na vitu vyote, kwa sababu tukifika pale jangwani hatujui Mungu anataka tumwabudu na nini. Nataka tukienda mbele za Bwana, ambia Bwana na unene katika anga ya madhabahu haya siku ya leo ya kwamba chochote ambayo imeshukuliwa na Farao ili usiweze kumwabudu Bwana. Tunaweza abudu Mungu hapa bila pesa. Unaona hii mjengo inajengwa hapa, wewe unakuja hapa lakini hauna pesa kwa sababu pesa zako zimeshikwa mahali, na mchungaji anasema tutoe pesa tununue simiti, sababu simiti hazitoki mbinguni, zinaendewa pale. Unajua hii inaitwa hii hardware iko hapa inauza simiti, utaenda upewe bure. Ni pesa zinanunua ndio zijenge mambo kama haya, na kama pesa zako zimeshikwa utaleta nini? Utakuwa mzigo. It is up to you. Speak out and we will speak together. Maandiko yanasema hakuna asemaye arudisha. Nataka katika ibada hii chochote ambayo imeshikwa na ufalme wa giza, mahali pote imeshikiwa, kamba ambayo imefunga watu, jioni ya leo na mchana katika ibada hii tutatangaza mahali hapa kwamba kamba zote zimeshika watu, minyororo zote. Nakumbuka Esau na ndugu yake. Mungu akamwambia Esau, wakati utakosa kupumzika ndio utavunja nira katika shingo yako na ndio utafanikiwa. Akateseka kwa miaka mingi. Same to us today. Inaweza kuwa tumeteseka kwa muda mrefu sana. It is a time for us to break the yoke. Ni wakati wa kuvunja nira katika shingo zetu ama viuno ama mikono yetu. Hizo minyororo ziyeyuke na zivunjike. Laana hizo zote ambazo zimetushika tusiendelee mbele, zote zivunjike, kwa sababu damu ya mwana kondoo, damu ya Kristo Yesu imetuweka huru. Yeye amelipa deni zote. Nataka kila mmoja tu afungue mdomo wake mbele za Bwana. Ambie Bwana, nahitaji kukombolewa nawe. Ambie Bwana, chochote kilichoibiwa katika maisha yangu, madhabihu yote ambayo imetolewa, ambayo